Kama mnavyoona, kama mnavyofuatilia, kwa majina naitwa Jacob Chacha, ni mkazi wa Mwanza. Lengo la madhumuni ni kutaka kujua kwamba ni nchi gani inayoongoza kwa umaskini na ni nchi gani inayoongoza kwa utajiri. Kama mnavyoona hapa niko na vijana wawili. Lengo na madhumuni ni kutaka kujua kwamba ni nchi gani inaongoza kwa umaskini na ni nchi gani kuongoza kwa utajiri. Naanza na kijana mmoja mmoja. Wa bwana, kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Peter Telanya.
Peter Telanya ni mkazi wa wapi?
Mimi ni mkazi wa Nyashana.
Nyashana.
Vipi?
Bwana Peter, kama unavyojua tunataka kujua kwamba ni nchi gani inayoongoza kwa umaskini na ni nchi gani inayoongoza kwa utajiri. Karibu kwako.
Aisee, kwa kweli siwezi kuzungumza kitu ambacho sina uhakika nacho. Siwezi kufahamu kwamba ni nchi gani yenye umasikini, ni nchi gani yenye utajiri.
Sawa. Nirudishe kete kwa mwingine. Hapo awali nimewambia niko na watu wawili. Bwana, mambo vipi?
Bana, fresh kabisa.
Kwema.
Hapa ni kwema.
Lengo na madhumuni tunataka kujua kwamba ni nchi gani maskini na ni nchi gani tajiri. Kwa hiyo karibu kwako.
Kabla sijakuelekeza ni nchi gani inayoongoza kwa umaskini, lakini pia ni nchi gani inayoongoza kwa utajiri.
Tajiri.
Naanza kutaja kwanza, nitambe kwanza majina yangu. Kwanza kwa majina naitwa ni Bugika Hima, na nchi ya kwanza kwa utajiri inaongoza yani kwa yani na mali nyingi. Sawa, ya kwanza ni Kenya. Sawa, na nchi inayoongoza kwa umaskini ni Uganda. Kwa kweli Uganda ndio inaongoza kwa umaskini, lakini Kenya kwa utajiri inaongoza. Au nimepatia sijapatia?
Basi sawa.
Eh?
Asante kwa Kwa kujibu.
Nimepatia?
Umepatia, umepatia. Umepatia, umepatia.
Kumbe nimepatia. Oh. Yes.
Sawa.
Inaondoka.
Ndugu watazamaji mnaonitazama na mnaonifuatilia kwa umakini, nimeuliza vijana wote wawili, mmoja amesema ajui na mwingine amesema kwamba ni Kenya. Hivyo basi niwaombe nyinyi mnaonifuatilia na nyinyi mnaoniona kwamba ni nchi gani inayoongoza kwa utajiri na ni nchi gani inayoongoza kwa umaskini. Wa kwanza atakayenijibu naomba nijibu kwa comment, kunitumia comment ili tujue kwamba ni nchi gani inaongoza kwa umaskini na ni nchi gani inaongoza kwa utajiri. Asanteni na nawatakia